Haleluya. Jana tulijaribu kuangalia kwa ufupi wakati tunafungua semina hapa, tukaangalia kwa ufupi ni kitu gani tunakuja kukitafuta katika viwanja hivi. Tukagundua ya kwamba tunakuja kumtafuta Mungu anayetenda miujiza. Haleluya. Tunamtafuta Mungu anayeweza kutenda yaliyo mema, Mungu aliye muumbaji wetu. Lakini pia kuna jambo la muhimu sana ambalo Biblia inalisema. Mungu huyu ni Mungu wa namna gani? Sikia nikwambie kitu. Kuna muda umefika watu wengi wamekuwa wakisema Mungu, Mungu, Mungu. Mimi sioni kama kusema Mungu ni tatizo, maana kuna Mungu wengine. Mafundi mitambo, Mungu awabariki sana. Unajua pengine unaweza ukagonga penyewe. Basi ni kweli kilichotuleta hapa ni kumtangaza Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Kwa hiyo jana tumejaribu kuona kwa ufupi wakati tunafungua mikutano hii, tukaona ya kwamba tuna jukumu kubwa la kuja kumkaba Mungu mpaka atubariki. Haleluya. Na ndio maana watu wamekubali kunyeshewa mvua. Lengo na makusudi ni kwamba tunataka Mungu aeleweke, Mungu atubariki. Kwa hiyo na wabariki wengine na sisi tubarikiwe. Sasa cha msingi ambacho unatakiwa ukae nacho kichwani hapo, tunajifunza mbinu za kufanya ili Mungu tuwe karibu naye. Tumejaribu kuangalia kwa ufupi jana, tukagundua kwamba Mungu anasema njoni tusemezane. Maana yake ni kwamba Mungu anatamani tuwe karibu naye, yaani tuwe marafiki zake wa karibu, ili ukipata shida useme. Kwa mfano, kuna rafiki hawezi kwenda na wewe msalani. Nikisema msalani unanielewa, au niseme chooni, lakini Mungu anakuwepo. Sasa huyo Mungu ndio tunajifunza habari zake hapa, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 44. Lakini sikilize kwa makini kabla hatujasoma. Wewe nenda 44, nitakwambia fungu. Tumekuwa tukisikia habari za Mungu, tumekuwa tukisikia habari za Mungu. Watu wanaimba Mungu, watu wanaongea Mungu, watu wanafanya nini Mungu. Lakini Mungu tunayemzungumzia hapa ni Mungu ambaye yeye habebeki. Unajua, wewe nikwambie, kuna wakati mwingine watu wanachonga vitu wanaviita Mungu. Kuna Mungu wanaobebeka. Mungu wetu yeye ashikiki kwa mikono ya binadamu. Haleluya. Kuna Mungu wengine wanalindwa na ulinzi mpaka na bunduki. Lakini Mungu tunayejifunza hapa, yeye ndiye anayetulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mwingine mpaka wampake na rangi ili akae vizuri, lakini wa kwetu yeye ndiye aliyetupaka rangi. Haleluya. Kuna Mungu mwingine, wapo wengi watakuwa kwenye msafara, wanabeba kwenye magari, wengine kwenye mabeskeli, kuna wengine wanakaa majumbani. Lakini Mungu wetu habebi na kuwekwa ndani. Yeye tunakaa naye popote, hata msalani tunaenda naye. Haleluya. Isaya 44, Isaya 44, Isaya 44. Natamani tuwe wanafunzi tunaojifunza. Isaya sura ya 44. Tunaanza kusoma kuanzia fungu la 6 pale.
Isaya 44 fungu la 6 imeandikwa, Bwana mfalme wa Israeli,
Inasemaje? Ndiyo. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako ni Bwana wa majeshi.
mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza,
Anasemaje? Yeye Mungu ndiye wa kwanza peke yake. Alafu
mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
ndiyo, na yeye ni wa mwisho. Zaidi ya Mungu hakuna Mungu mwingine. Ndio maana tunajifunza hapa Mungu. Ngoja nikwambie. Niliwahi kumuona Mungu mmoja kule Karagwe kule. Kule Karagwe niliwahi kumuona Mungu Karagwe kule. Yule Mungu alikuwa ni mweupe, lakini changamoto, yule Mungu alikuwa ni mzinzi sana. Nikamwona Yesu mwingine kule Sengerema, alikuwa fundi wa magari. Tutakapoenda kule kufika, maana kuna huko mbele kuna somo linalo watambulisha Mungu, utakuonesha Mungu walipo.
Kuna Mungu mwingine pia alitokea Kenya, Mungu wa Wanyonyi. Kuna Mungu mwingine yuko India, Mungu mwingine yupo Mwanza, hamjawahi kuwaona. Lakini tunazungumza Mungu aliyeumba mbingu na dunia peke yake. Anasema yeye ni wa kwanza na wa nini na wa mwisho. Huyo Mungu asubiri kupakwa rangi, yeye ndiye anayetupaka rangi ili tupendeze. Haleluya. Unajua, wewe nikwambie, nikisema habari za kufanya vizuri unaweza usinielewe, lakini wakina mama ambao wanapenda kupendeza wao wanajua mama asipojipodoa akakaa sawa sawa hawezi kuona kama amekaa vizuri. Sasa Mungu yeye ndiye anayetumodoa. Haleluya. Ndiyo, msomaji hapo nisomee ile fungu la 7. Na fungu la 7 soma.
7 imeandikwa, naye ni nani kama mimi atakayeita
Ndiyo. Anasema ni nani kama yeye anayeweza kukuita wewe
na kuyahubiri haya
akaweza kukwambia habari za uzima wa milele?
na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale
Ndiyo. Tangu alipomuweka Adamu na Hawa, akaweka akina Nuhu
na mambo yanayokuja na yatakayotokea.
na mambo yanayokuja na yale yanayotokea. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa sawa sawa. Mungu alisema na yakawa. Mungu alisema zaeni mkaongezeke. Leo tunazaa tunaongezeka. Haleluya. Lakini huyo huyo Mungu anasema hivi, unitafute uje tuojiane. Maana jana pale tuliona katika mafungu machache sana, Mungu huyo anasema unitafute uje tuojiane. Lakini ngoja nikwambie, Mungu tunayemtafuta hapa ni tofauti na Mungu wengine. Wapo Mungu wengi sana, lakini hapa tunamtafuta Mungu yule ambaye unayemsikia anatenda miujiza. Huyo Mungu ndiye tunayemtafuta katika viwanja hivi. Lakini pia fungu la 13 Biblia
Ndio.
inasemaje?
Seremala hunyosha uzi,
Wapo watu wengine ambao wanatengeneza Mungu, wanaweka uzi, ndio
huiandika kwa kalamu ya mate,
wanachukua kalamu wanachora,
huitengeneza kwa randa, huiandika kwa bikali,
wanatengeneza kwa randa. Mungu wengine wanawaandika kwa mabikari,
huipanza kwa mfano wa mwanadamu,
anatengeneza kwa mfano wa mwanadamu,
sawasawa na uzuri wa mwanadamu,
sawasawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani.
ili ikae nyumbani.
Sikiliza vizuri hapa. Leo nataka nikufundishe Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tumtambue Mungu wa kweli yuko namna gani. Sikia nikwambie. Siku moja ninaomba nitoe dodoso kidogo. Siku moja nikafika sehemu nikakuta mtu anasema siku ya mwisho Mungu atakuja kuangamiza ulimwengu. Alikuwa ni mwinjilisti kama mimi, yuko anahubiri. Mungu atakuja kuangamiza ulimwengu. Haleluya. Anaruka naruka. Wakasema nataka nikwambie anapokuja anafanana, atakuja lilitu likubwa sana, litakuwa na miguu minne. Sikia uone taswira watu wanapomhisi Mungu alivyo. Nataka nikwambie Mungu tunayemjifunza hapa ni tofauti na Mungu unayemsikia watu wakitamka watu wengine. Kwa hiyo leo uwe makini, ukiwa nyumbani, ukiwa popote, hata hapa pia usikie Mungu mkuu, Mungu aliyeumba mbingu na hii nchi, Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye tunapaswa kumwomba ni Mungu wa namna gani? Akasema litakuja linakanyaga magari, linabomoa magorofa. Kwa hiyo yule Mungu likubwa likija likakanyaga hivi, barabara inabomoka. Hiyo ndiyo hukumu ya siku za mwisho. Nataka nikwambie Mungu sio wa hivyo. Haleluya. Mungu ni wa upendo. Aha, endelea kusoma.
Fungu la 14.
Ndio.
Yeye hujikatia mierezi, hutwaa mitiriza na mwaloni, hujichagulia mti mmoja kati ya mti na msituni, hupanda mvinje, mvua ikaustawisha, kisha utamfaa mwanadamu kwa kuni.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Kisha unamfaa mwanadamu kwa kuni. Simama hapa.
Hutwaa kipande.
Sasa nisikilize kwa makini. Kuna watu wanatengeneza Mungu kwenye miti. Kuna watu wanatengeneza Mungu kwenye udongo. Kuna watu wanatengeneza Mungu kwenye mawe. Ili mradi pengine amekubali kubebeka muda wote, akae anambusu, akae anamtegemea. Kitu anachokiongelea hapa ni hiki: kumwabudu Mungu ni pale unapotoa heshima juu ya kitu fulani. Kwa mfano, hii Biblia nikianza kuiabudu nimeigeuza Mungu. Kwa nini?
Ukiheshimu kitu kwa njia ya ibada, hicho kimegeuka, kimekuwa nani? Kimekuwa Mungu. Kwa hiyo pengine hata nguo unaweza ukaigeuza ikawa nani tena? Hamjawahi kusikia kuna nguo ni takatifu? Haleluya. Haujawahi kusikia kuna miti ni mitakatifu? Pale unapotoa heshima kwa kitu fulani, hapo ndipo umetengeneza hicho kitu, umekitengeneza kuwa Mungu. Sasa Biblia inasema watu wanatengeneza Mungu kadri wanavyopenda wao. Unaweza ukaweka nakshi akafanana na umbo la mwanamke. Wewe nikwambie, kuna Mungu wengi kama kule Ugiriki pamoja na kule Uchina kuna Mungu anaitwa Madonna, ni mwanamke wanamwabudu. Kuna Mungu mwingine alikuwa Uyunani, na kuna Mungu mwingine alikuwa Babeli anaitwa Tamuzi na kadhalika. Mtawaona huku siku za mbeleni tukija kuwaweka wazi. Kwa hiyo leo tunamzungumza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 10 na lile fungu la 10. Ukiwa na kalamu na daftari unaweza ukawa unaandika mafungu haya, baadaye yanaweza kuwa na faida kwako. Yeremia 10:10.
Yeremia 10 fungu la 10 imeandikwa, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Ndiyo. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
ndiye Mungu aliye hai,
Haleluya. Ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Fungu la 11.
Achia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemtafuta ndiye Mungu wa milele. Ile Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye Mungu wa milele. Lakini pia kitabu cha Danieli sura ya 6 fungu la 26 na 27. Niombe kwamba kama kuna mgeni hapo ukae naye karibu. Ukae naye karibu, alafu umsaidie kufunua hata maandiko, mwelekeze tumesoma wapi. Haleluya. Kitabu cha Danieli sura ya
Danieli sura ya 6,
6 fungu lile la 26 na 27. Soma.
Danieli 6 fungu la 26 imeandikwa,
Ndiyo. Imeandikwaje?
mimi naweka amri
Mfalme akasema yeye anaweka amri.
ya kwamba katika mamlaka yote
Ndiyo. Ndiyo. Katika mamlaka yake yote, katika utawala wake wote wa Babeli na ufalme wake,
ya ufalme wangu watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli,
watu waogope na kutetemeka mbele za Mungu wa Danieli. Mungu wa Danieli yukoje? Mungu wa Danieli yukoje?
maana yeye ndiye Mungu aliye hai
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele.
adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika,
Ufalme wake ni ufalme usioharibika,
na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
mamlaka yake itadumu hata mwisho. Tulia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mti wenyewe huwa unaoza. Haleluya. Lakini pia udongo huwa unafika sehemu unaishiwa nguvu, unayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Mawe nayo pia huwa yanafika sehemu yanapoteza uhalisia wake. Pengine tunayaponda ponda, tunayatengeneza kokoto, tunayatengenezea mafiga ya kusongea ugali, na pengine hayafai kutengeneza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza habari za Mungu, Mungu wetu aliye hai. Lakini pia tukagundua ya kwamba huyu Mungu amejifunua kwetu zaidi kwa njia ya maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ambayo kwa leo baada ya mkusanyiko mkubwa wa vitabu 66 tukagundua maandiko haya ni maandiko si mengine, ni Biblia takatifu ambayo ndio imesheheni neno la nani? Neno la Mungu. Watu wengi wamekuwa wakijadili Biblia hii. Biblia zingine zimejaribu kuchomwa, lakini bado hazijaisha duniani. Magazeti mengine yameandikwa, lakini yamepotea. Vitabu vingine vikaandikwa, vikapotea. Lakini Biblia kwa sababu ni kitabu kinachomfunua Mungu, kitabu ambacho kuna neno la Mungu, kitabu ambacho Mungu amejifunua kupitia humo, inaishi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie, mali ya mtakatifu lazima na yenyewe iwe nini? Takatifu. Mali ya mtu ambaye ni tajiri na yenyewe itaonesha utajiri. Ndivyo kama ilivyo katika maandiko matakatifu. Neno la Mungu linadumu milele zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amejifunua mwenyewe kwetu kupitia maandiko matakatifu.
Biblia hii watu wengine wameitumia kama ilizi fulani. Sababu yake ni nini? Ni kwa sababu kuna neno takatifu la Mungu. Lakini pia kitabu cha Mathayo sura ya 4, kitabu cha Mathayo sura ya 4, Biblia inasema,
Mathayo
Mathayo sura ya 4 ile fungu la 3
4 fungu la 3 imeandikwa, mjaribu akamjia akamwambia,
imeandikwaje? Mjaribu akamwijia akamwambia.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Sasa sikilizeni vizuri hapa. Yesu akiwa mwalimu wetu hapa duniani, Yesu aliye mkombozi wetu, anatuelekeza ni kwa jinsi gani tuweze kuyaishi maandiko, anatueleza ni kwa jinsi gani tuweze kuyaamini maandiko. Mjaribu akamwijia akamwambia, akasemaje?
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Ndiyo, ndiyo, mawe haya yawe mkate.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Akasemaje? Imeandikwaje? Mtu hawezi kuishi kwa ugali peke yake,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Mungu akijifunua kwetu. Biblia inasema watu wataishi kwa neno la Mungu. Haleluya. Kuna watu, kuna sehemu watumishi wa Mungu fulani hivi walienda kuomba mpaka wakafia mlimani. Ukijiuliza kwa nini walifia mlimani, waliona neno la Mungu lina uzima ndani yake, wakagundua ya kwamba wanaweza wakaishi milele bila kula. Wakamjaribu Mungu, lakini walipoenda, kwa sababu Mungu hajaribiwi, Mungu anayeishi, Mungu ambaye yuko hai hajaribiwi, wakafa huko wapi? Mlimani. Ni kwa nini? Waligundua neno la Mungu linaweza kukuhuisha wewe. Unaweza ukaishi kwa neno la Mungu. Ngoja nikwambie. Kwa mfano, sehemu fulani nikakuta kuna ugomvi, kuna watu walikuwa wanagombana. Sasa aliyejifanya mnyonge alikuwa ni mcha Mungu. Haleluya. Yeye anategemea neno la nani? La Mungu limuongoze katika maisha yake. Walikuwa wakimpiga makofi, wanapiga, anasema amina. Hey. Eti wewe unaweza? Pumbavu sana. Amina. Ubarikiwe. Mwisho wa siku mpigaji akajiona hafai, kwa sababu ameshinda huyu kwa njia ya neno la nani? La Mungu peke yake. Lakini pia bado Biblia hii inayomfunua Mungu inasema kwenye ile sura ile ya 13 na lile fungu la 23 kitabu cha Mathayo sura ile ya 13
Mathayo 13 fungu la 25.
ndiyo 23,
13 fungu la 23 imeandikwa, naye aliyepandwa penye udongo mzuri,
ndiyo. Na yeye aliyepandwa kwenye udongo mzuri,
huyo ndiye alisikiaye lile neno
yeye ndiye yule anayesikia neno la Mungu na kulifahamu.
na kulielewa. Yeye ndiye azaye matunda,
Ni yule anayezaa matunda.
huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie faida ya kuishi katika neno la Mungu. Neno la Mungu linalainisha mtu mwenye hasira. Haleluya. Neno la Mungu linalainisha pale kwenye magumu. Neno la Mungu linatenda neno la Mungu ndipo wakabadilika majina wakaitwa watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 29. Ukiwa na uwezo wa kuandika unaweza ukaandika. Yeremia 29 na lile fungu la 11. Inasemaje?
Yeremia 29 fungu la 11 imeandikwa, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Ndiyo. Imeandikwaje? Mungu anayajua mawazo anayotuwazia sisi, anasema Bwana wa majeshi, ni mawazo ya amani wala sio mabaya,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapata ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
ili tupate tumaini katika siku za maisha yetu na siku za mwisho pia. Unajua kuna watu wakifikiria kufa huwa wanapata pressure. Halo? Kuna watu wanaofikiria kufa katika maisha yao wanapata pressure. Kuna watu wengine wakiwaza kuacha vitu walivyo navyo wakafa ni shida, lakini Biblia inasema Ukiwa neno la Mungu unapata faraja na tumaini katika siku zako za mwisho, na hata kuja kwa Yesu Kristo awamu ya pili akija kuhukumu ulimwengu, utakuwa na faraja ya pekee. Maana Biblia inasema zile baragumu, ule moto, na wakati miamba inapasuka, watakatifu wa Mungu ndio watakuwa wanasikia nyimbo nzuri. Haleluya. Wakati baragumu zinapigwa, wakati miamba inapasuka, miti inakimbia, kama tutakapokuja kuona baadaye, kama unaishi ndani ya neno la Mungu, wewe utakuwa unasikia wimbo mzuri tena kama zile nyimbo ulizokuwa unaimba kanisani, wakati wengine wakiwa wanasikia nchi inabomoka na mengine yote yanaharibika, mambo yanakaa ovyo ovyo, wewe unakuwa na tumaini katika maisha yako. Unasema karibu Yesu uje, maana ulikuwa rafiki yangu. Malizia fungu la 12.
Fungu la 12 imeandikwa, nanyi mtaniita,
Ndio. Ndio. Na sisi tutamuita kama tutaishi ndani ya neno la Mungu, na sisi tutamuita.
mtakwenda na kuniomba,
Tutakwenda na kumuomba na yeye atasikiliza.
nami nitawasikiliza. 13.
Achia hapo. Ngoja nikwambie. Unajua, unaweza ukaenda kuomba, tuseme labda kama huu mti, ukamwambia wewe mti naomba unipe chakula, wewe mti nipe chakula, wewe mti nipe chakula, wewe mti nipe chakula. Unasikia? Hausikii? Lakini Mungu anasema kazi yake kubwa ni kukusikiliza unavyomuomba. Na ndio maana jana tulijifunza tukasema tutahakikisha tumemkomalia Mungu, tumemuomba vitu mpaka aeleweke. Haleluya. Mpaka Mungu akubali. Tumuombe, tumkomalie mpaka akubali. Unajua, ngoja nikwambie, saa zingine unaweza ukawa katika maisha yako kuna vitu vilishaka kuchanganya. Mungu anasema hivi, usichanganyikiwe akili, kwa sababu unaishi katika neno langu, sema kitu. Kwa sababu unaishi katika neno langu na katika maagizo yangu, sema kitu, mimi ninakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Leo nahitaji watu wanaosema kwa kweli na mimi niingie miongoni mwa wale wanaomuomba Mungu ili tumkabe mpaka Mungu atupe ahadi zetu. Jioni hii leo nataka niombe nao. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niombe nao hapa leo, maana siku 14 tunapokuwa hapa tukiendelea kuendesha semina hizi, niwaombe uhakikishe leo umemwambia Mungu kwamba katika siku hizi mimi nakukaba. Siku moja mimi nilikuwa niko naomba sehemu na kachangamoto fulani, nikasema Mungu mimi nakupiga roba. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi Mungu nakupiga nini? Yaani mimi nitapiga giza, sikuwa nakupiga roba mpaka ueleweke, unijibu maombi yangu, shida zangu mpaka ziishe. Mungu nikaomba naye, nikamuomba, nikamuomba, Mungu akanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe leo uwe na hisia za kumkaba Mungu mpaka aeleweke. Katika shida zako zote Mungu akusikie. Tunapokaribia ule muda wa kuomba, tunapokaribia ule muda ambao tunahitaji tumwambie Mungu, tuweke ahadi zetu kwa Mungu. Nataka niwaambie hivi, unajua Mungu amesema nini? Rudia lile fungu la 12.
Fungu la 12 imeandikwa, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Ndio. Na ninyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, na mimi nitawasikiliza. Hebu ngoja niwaambie kitu. Unajua kuna muda mwingine tunaishi Mungu tunapokuwa hapa, yeye anaishi Chato. Maana yake ni kwamba hata pale tunapoenda kuomba tunagombana na Mungu na kumuita kana kwamba anaishi Marekani, tunamuita aje Buzerezere. Sio hivyo. Mungu amesema hivi, nikaribieni kama tulivyoona jana, mleteni hoja zenu, tusogeleane, tuzungumze. Mungu wetu ni Mungu aliye rafiki yetu. Haleluya. Ni Mungu anayetenda kwa wakati. Nikaribieni tuzungumze. Na leo anasema ongea, mimi nitakusikiliza. Sasa swali ni kwako leo, Mungu utamwambia nini? Haleluya. Utamwambia nini Mungu leo? Ni jukumu lako. Lakini jambo ambalo anakusisitiza leo, ukae katika neno lako. Mungu wetu amejidhihirisha kupitia maandiko, maandiko matakatifu ambayo ni Biblia hii iliyokusanya maandiko yote, maandiko yote na mausia ya Mungu yote kayaweka humu. Hii ndiyo kiongozi wetu. Haleluya. Hii ndio inatuambia Mungu amekaaje, Mungu anataka nini. Kila siku Tutakapokuwa hapa tutajifunza Mungu mpaka aeleweke. Tumjue huyu Mungu anataka tufanye nini, ili siku yenyewe tusiwe na hofu. Kwa nini kifo kinakuogopesha? Kwa nini majaribu yanakuogopesha? Kwa nini mambo mengine unaogopa? Usiogope, maana Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja nasi, amebadilisha watu kupitia neno lake. Kuna watu walikuwa waeleweki mitaani, akawabadilisha wakaitwa watumishi. Wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni mapadri, wengine ni akina nani. Amebadilisha watu kupitia neno lake hili ambalo anajidhihirisha kwetu. Wangapi wanasema kwa kweli na sisi tangu leo tunaanza kumkaba Mungu, tumwambie shida zetu mpaka aeleweke? Ni wangapi? Mungu awabariki sana. Sasa tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Unaweza ukamwombea rafiki yako aliye mbali, unaweza ukamwombea mtoto wako aliye mbali, unaweza ukamwombea hata ndugu yako mwingine, lakini tushiriki wote katika maombi haya. Nikukaribishe wewe unayesikia ukiwa mbali, nikukaribishe wewe unayesikia pengine ukiwa katika shughuli mbalimbali. Utuazime muda kidogo, tuombe kwa ajili yako, tuombe kwa ajili ya maisha yako, tuombe kwa ajili ya vitu vingine vingi, na wewe pia ukumbuke kumwombea hata rafiki yako. Simameni tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Asante kwa kutuonesha ukweli halisi. Asante kwa kutuonesha na tukabaini ya kwamba wewe ni Mungu unayetembea. Wewe ni Mungu ambaye uko karibu nasi. Si Mungu unayebebwa kwenye gari, si Mungu unayebebwa kwenye mifuko, sio Mungu unayewekwa ndani ya nyumba ya mtu, sio Mungu unayebebwa kwa namna yoyote. Wewe Mungu ndiye unadumisha ulinzi katika maisha yetu. Sio Mungu unayelindwa na bunduki, sio Mungu unayepambwa maua. Wewe ni Mungu unayetupamba sisi. Jina lako litukuzwe jioni ya leo. Kwa yeyote yule aliyesikia, aliyeelewa, umbariki. Kwa yeyote yule anayefanya maamuzi ya kwanza kuomba, maana ulisema sogeeni kwangu tusemezane, njooni mkaniambie shida zenu. Yeyote yule anayeomba popote pale alipo, umusikie jioni ya leo. Lakini umkumbuke yule pia anayetamani kwamba angeungana na watumishi wako kwa namna moja au nyingine, ili aombe, aishi katika neno lako, umkumbuke naye katika uzima wa milele. Baba, asante kwa sababu ya mbaraka wa mvua, asante kwa sababu ya mbaraka wa neno lako, asante kwa sababu umetupatia nguvu na afya iliyo njema. Jina lako litukuzwe. Kesho tarudi hapa mapema kwa ajili ya kujifunza katika somo la kaya na familia, somo ambalo linafundisha ndoa zetu zikaeje, linafundisha lingine tuleje, tunyweje, tuishije katika maisha yenye afya njema. Pia tutaingia katika hotuba, tutajifunza masomo mengi katika siku hizi zote. Uwe pamoja nasi. Wabariki wanaosikia wakiwa mbali, wabariki wanaosikia wakiwa mbali, hata wengine ambao wasikii ila wanaona, nao wabariki pia. Neema yako yatosha katika maisha yetu, maana tunaomba kwa jina la Yesu,